Baada ya kutamatika kwa mchezo wa klabu bingwa, mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan, aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo ya Yanga Haji Sunday Manara alikuwa na neno la kulizungumza na akaliwasilisha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Utakumbuka kwamba Yanga imetoka kwenye mashindano ya klabu bingwa baada ya kufungwa mchezo wa jana kwa goli 1-0, huku mchezo wa kwanza katika hatua hii ya awali wakiwa wametoka sare ya 1-1, hivyo kufanya matokeo ya jumla kuwa ni 2-1. Sasa taarifa ambayo aliiandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ilikuwa inasomeka hivi: Football haipo vile tunavyodhani. Football haipo vile tunavyodhani sisi huku mtaani, wala sio mchezo wenye garantii ya matokeo utakayo wewe. Watu wa kisasa wanasema ni mchezo katili, ila tuongezee na bahati. Tusipopata hii ni kukubali. Tusipopata hii tunakubali pia, tuna mipango ya Mungu. Watu wa kisasa wanasema ni mchezo katili, ila tuongeze bahati. Tusipopata hii na tukakubali pia kuna mipango ya Mungu, tutakuwa hatutendei haki football yetu. Rudini mjipange na linalokuja. Wachezaji wetu, msihisi dunia imewaangukia nyie. Mna nafasi ya kurejesha heshima yenu wiki ijayo na kurejesha furaha yetu. Uwezo huo mnao, ni fursa adhimu ya kuthibitisha mliteleza na hamkuanguka. Nawasihi sana, sauni ya Sudani, rejesheni ari na nguvu Jumapili ijayo, kisha msubirie kombe la shirikisho. Bado tuna imani na nyie na tunajua mtatufurahisha next weekend insha Allah. Ni maandishi ya kwake Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwasihi wachezaji wa klabu ya Yanga kwamba bado wana kibarua cha kurejesha hari na furaha kwa mashabiki wao.